Bana, tunakwenda kuangazia taarifa zetu za usajili ambazo tulikuwa nazo hapa katika siku hii ya leo. Bana, leo hii rasmi sasa klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kuinasa saini ya nyota wa kimataifa wa Ghana, naye si mwingine bali ni Jonathan Sowah ambaye alikuwa akitumikia timu ya Singida Black Stars katika msimu uliopita. Jonathan Sowah, mmoja kati ya washambuliaji bora sana ambao wameingia katika klabu ya soka ya Simba, anatarajiwa kuwa na msaada mkubwa katika kikosi cha timu hiyo ambacho kimeonekana kuwa hakina imani sana na washambuliaji waliopo, kwa maana washambuliaji waliopo kuna muda mashabiki walikuwa ni kama hawaridhishwi na viwango vyao. Kwa maana washambuliaji ambao walikuwepo pale alikuwepo Christian Ateba pamoja na Steven Desse Mukwala, lakini kwa namna moja ama nyingine ilionekana kama mashabiki wa Simba kama hawaridhishwi vile na viwango vyao, japo wamekuwa ni wachezaji ambao wamefunga mabao mengi katika msimu uliopita, lakini wengi walionyesha kutofurahishwa ama kutoridhishwa na viwango vya wachezaji hao wa kimataifa. Leonel Ateba ambaye alifunga mabao 13 katika msimu uliopita, huku Steven Desse Mukwala akifunga mabao 14 katika msimu uliopita, walikuwa ni wachezaji ambao wanaongoza safu ya ushambuliaji ya Simba na walicheza mechi kwa kuachiana achiana, kwa maana unakuta mechi mbili amecheza Christian Ateba, lakini mechi nyingine anacheza Steven Desse Mukwala. Sasa kutokana na hilo iliyowalazimu viongozi na benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba kutafuta striker mwingine ambaye anaweza kucheza katika nafasi ile kwa ufanisi zaidi, na wamemuona Jonathan Sowah kama mmoja kati ya wachezaji ambao ni bora sana na wana uwezo mkubwa wa kucheza katika eneo lile. Na tunavyozungumza hivi sasa ni kwamba Jonathan Sowah ambaye alizaliwa tarehe 9 Januari mwaka 2000, kwa maana ana umri wa miaka 25 huyu, yeye amejiunga rasmi na klabu ya soka ya Simba akitokea katika klabu ya soka ya Singida Black Stars ya kule mkoani Singida. Na kwa taarifa ambayo Singida Black Stars walitoa ni kwamba wamemuuza Jonathan Sowah au wamemruhusu Jonathan Sowah ajiunge na Simba kwa makubaliano maalum. Makubaliano haya hayajawekwa rasmi, hayajawekwa wazi kwamba ni kiasi gani cha pesa kimetumika, lakini pia hayajawekwa wazi kwamba kuna vipengele gani katika makubaliano hayo. Lakini kwa taarifa za uhakika ni kwamba timu ya soka ya Simba imetumia kiasi kikubwa cha pesa kwa ajili ya kuinasa saini ya nyota huyo wa kimataifa wa Ghana, na kiasi cha pesa ambacho kinatajwa kinakaribia dola 400,000 za Kimarekani kwenye kuinasa saini yake. Sasa dola 400,000 ina maana kama bilioni 1 hivi ambayo inatajwa kuhusika katika uhamisho wa nyota huyo wa kimataifa wa Ghana. Lakini pia Jonathan Sowah anakwenda kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi sana pale kwenye kikosi cha Simba Sports, na anatajwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakivutia timu nyingi sana, wakizivutia timu nyingi sana kutoka hapa Afrika, lakini pia nje ya bara la Afrika. Miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zikiwania saini ya Jonathan Sowah ni klabu ya soka ya Young Africans ambayo chini ya rais wake Engineer Hersi Said ilikuwa ikimuhitaji nyota huyu wa kimataifa wa Ghana, lakini taarifa tulizonazo ni kwamba Yanga waliweka dau ambalo lilikuwa ni dogo, halikuwashawishi Singida Black Stars kuweza kufanya biashara, na ndipo Simba wakapeleka dau kubwa ambalo ni linatajwa kukaribia kuwa mara mbili ya lile dau ambalo Yanga waliweka. Kwa maana kama Yanga waliweka dola 200, basi Simba ameweka dola 400 au 390 au 300 na zaidi, kiasi cha pesa ambacho kiliwashawishi viongozi wa Singida Black Stars kuweza kumruhusu au kufanya biashara ya nyota huyo wa kimataifa wa Ghana. Na kitu kingine ambacho tumekipata kuhusiana na uhamisho wa Jonathan Sowah ni kwamba Sowah pia amevutiwa na project ya kocha wa Simba kwa maana Fadlu Davids, na alishawahi kuzungumza naye katika baada ya mchezo dhidi ya Simba katika uwanja wa KMC Complex pale, mchezo ambao ulitamatika kwa Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini Jonathan Sowah alionekana kuisumbua sana ngome ya Simba. Sasa baada ya mchezo ule kutamatika, Jonathan Sowah aliingia kwaro kidogo na mashabiki wa Simba, lakini baadaye kocha Fadlu Davids alimfuata akazungumza naye, na kuna picha ambazo zilipigwa zikionyesha kwamba kocha huyu anazungumza na Jonathan Sowah, na inawezekana alitumia mwanya huo kuweza kumshawishi kwamba dirisha la usajili likifunguliwa ujiunge na timu yangu, project yetu itakuwa tunacheza hivi, tunaenda hivi, tunarudi hivi, na wewe utakuwa unacheza hapa. Sasa project ya kocha Fadlu Davids ilionekana kumvutia sana mwamba huyu aliyezaliwa Januari 9 mwaka 2000 kule nchini Ghana. Sasa baada ya hapo, baada ya mazungumzo yale mafupi baina ya kocha pamoja na mchezaji, ndipo Jonathan Sowah aliamua kuichagua Simba over Yanga, kwa maana aliona kabisa kwamba kwa project ambayo ameelezewa na kocha, kwa maneno ambayo ameambiwa, inawezekana akienda pale atafanikiwa na atakuwa miongoni mwa wachezaji wazuri na atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wana nafasi na uhakika wa kucheza katika klabu ya soka ya Simba.
Sasa amekuja kujiunga na Simba na amesaini mkataba wa miaka 2 kwenye klabu ya soka ya Simba, na katika mkataba huu ambao amesaini atakuwa ni miongoni mwa wachezaji wanaolipwa pesa nyingi zaidi kwenye kikosi cha Simba. Ikumbuke kwamba huyu ni mchezaji ambaye alitokea Medeama ya kule nchini Ghana, akajiunga na Singida Black Stars katika dirisha dogo lililopita, na katika michezo 14 ya ligi ambayo alicheza aliweza kufunga mabao 13. Kwa maana kwa wastani huyu ndio mshambuliaji ambaye alikuwa na hatari zaidi kuliko mshambuliaji yeyote katika ligi kuu ya NBC msimu ulioisha. Kwa maana ukichukua idadi ya michezo aliyocheza na idadi ya mabao aliyofunga, basi unakuta kwamba yeye alikuwa na wastani wa kufunga mabao katika takriban kila baada ya dakika 90 na kama 93 hivi alikuwa anahusika kwenye bao. Sasa Jonathan Sowah amejiunga na Simba sasa. Je, unatabiri kwamba atafunga mabao mangapi au unatarajia mabao mangapi kutoka kwa Jonathan Sowah? Ni swala la kusubiri na kuona, maana msimu ujao atakuwa rasmi akiwa na jezi za klabu ya soka ya Simba. Sasa huyo ndio Jonathan Sowah ambaye wote tunafahamu kwamba ni miongoni mwa washambuliaji bora sana ambao wapo nchini, na ana uwezo wa kufunga kwa miguu yote, mguu wa kulia, mguu wa kushoto, kama ambavyo aliifunga Simba katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la FA, kwa maana CRDB Federation Cup pale mkoani Manyara. Alifunga kwa mguu wa kulia, akafunga pia kwa mguu wa kushoto. Pia ana uwezo mkubwa wa kuwatoka mabeki, kwa maana akiwa na mpira ana uwezo wa kuwapunguza mabeki na kutoka. Ana uwezo wa kupiga mashuti, ana uwezo wa kucheza ile wanasema link up play, kwa maana ana uwezo wa kushirikiana na wenzake. Pia ana uwezo wa kucheza kama goal poacher, kwa maana yule striker ambaye anasubiri tu amalizie, kwa maana mipira ikipigwa, pasi zikipigwa, yeye anakuwa yuko pale kwa ajili ya kumalizia. Tulishuhudia katika mchezo dhidi ya Yanga katika uwanja wa KMC Complex, alifika mpaka golini, akamsubiri goalkeeper Djigui Diarra, akautema mpira, kosa dogo tu jamaa akawa amesha convert mpira ule kuwa goli. Kwa hiyo huyu Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye hahitaji nafasi nyingi ili aweze kukuadhibu. Katika nafasi mbili au tatu ambazo anapata, anaweza akafunga mabao mawili au akafunga bao moja na mambo yakawa mazuri kwa upande wa timu yake. Lakini pia ni aina ya washambuliaji ambao tunasema kwamba kwa kipindi hichi ambacho kuna uhaba wa washambuliaji, yeye anatukumbusha kwamba bado kuna washambuliaji wazuri ambao wanapatikana, na miongoni mwa washambuliaji hao wazuri ni yeye mwenyewe Jonathan Sowah. Wanasema kwamba namba haziongopi, takwimu hazidanganyi, kwa sababu juu ya kile ambacho amekifanya Jonathan Sowah, ambapo tumeshuhudia ndani ya muda mfupi tu kwenye klabu ya soka ya Singida Black Stars, kila mtu akawa anamtolea macho. Tulishuhudia kuna timu kutokea kule Afrika Kusini ikihitaji huduma yake. Tulishuhudia pia kuna timu kutoka Uarabuni nchini Libya pamoja na Algeria zikihitaji huduma yake. Tukashuhudia kwa hapa Tanzania Simba na Yanga zilikuwa zinahitaji huduma yake, lakini ni Simba Sports Club ndio ambao wamefanikiwa kuinasa saini yake mwamba huyu wa kimataifa wa Ghana. Lakini kitu kingine kizuri zaidi ni kwamba mwamba sio injury prone, kwa maana sio wale wachezaji ambao wanakumbwa na majeraha ya mara kwa mara, na amekuwa akitumika katika michezo mbalimbali, amekuwa akitumika katika michezo mingi na amekuwa akitumika kwa ufanisi mkubwa pale katika michezo hiyo, na hana historia kupata majeraha ya mara kwa mara. Tumeshuhudia akitumikia Singida Black Stars michezo mfululizo tangu ameingia pale. Tulishuhudia pia kwa na kikosi cha Medeama, amefanya vizuri pia katika michuano ya kimataifa, kwa maana alishawahi kuja hapa Tanzania akacheza akiwa na timu yake ya Medeama, amecheza dhidi ya Yanga michezo miwili, na katika michezo hiyo miwili alifanikiwa kufunga bao moja, lakini tuliona kashikashi ambazo alikuwa nazo dhidi ya mabeki wa Yanga, kwa maana alikuwa ni Dickson Job, Ibrahim Bacca pamoja na Captain Mwamnyeto. Sasa huyu ni mshambuliaji ambaye Simba walikuwa wanamhitaji, hata Yanga pia walikuwa wanamhitaji. Kwa hiyo Simba wamefanikiwa kuinasa saini yake na sasa mambo ni mazuri kwa upande wao. Kinachofuata sasa ni kumwombea kila laheri akafanye vizuri katika mechi zijazo. Na as we speak, kwa maana tunavyozungumza hivi sasa ni kwamba Jonathan Sowah alishaondoka, alishatoka kule nchini kwao Ghana, na anajiunga na wenzake kule kambini nchini Misri kwa ajili ya pre-season. Sasa wanasimba watarajie mazuri kutoka kwake, na wanasimba pia waendelee kumuombea aweze kuwa vizuri katika msimu ujao, kwa maana aweze kuwa fiti na aweze pia kuwa na siku njema kazini, kwa maana aweze kuwa na msimu mzuri. Kwa maana anaweza akawa yuko fiti, lakini baadaye unasema kwamba anaweza akawa yuko fiti, hana injury, hana shida yoyote, lakini akashindwa kuperform. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia wanasimba wanapaswa kumwombea nyota wao huyu mpya aliyetambulishwa. Lakini ikumbuke kwamba huyu ni national team material, kwa maana yeye ni mchezaji ambaye anachezea timu ya taifa ya Ghana tangu ameitwa kwa mara ya kwanza mwaka 2023 Amekuwa akiitwa mara kadhaa katika michuano mbalimbali, kwa maana mechi mbalimbali zile amekuwa akiitwa. Tumemwona akiwa amevaa jezi namba 27, tumemwona pia akiwa amevaa jezi namba 3, kuonyesha kwamba katika mashindano tofauti tofauti au katika michezo tofauti tofauti amekuwa akijumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Ghana, the Black Stars, kikosi ambacho wote tunajua uzito wa Ghana linapokuja swala la timu ya taifa. Timu ya taifa ya Ghana ni miongoni mwa timu tishio sana ukanda wa Afrika Magharibi, lakini pia Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo kama mchezaji ana uwezo wa kupenya kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ghana, kwenye kikosi cha timu ya taifa kama Ghana, labda Nigeria, Kameruni, kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni quality kubwa na ni mchezaji ambaye anaweza kaisaidia timu pale ambapo inakuwa imemsajili. Una maoni gani kuhusiana na usajili wa Jonathan Sowah? Tuandikie hapo kile ambacho unahitaji kujua ili tuweze kwenda sambamba katika kipindi chetu cha Kick Off.